Siku ya jana tarehe 25 mwezi wa 4 yamefanyika mahafali ya nne ya kidato cha sita katika shule ya sekondari Kigoma Grand. Licha tu ya mahafali hayo, shule hii imekuwa ikijizolea sifa na umaarufu mwingi kwa ufaulu wa wanafunzi, ambapo imekuwa ikiongoza mara kadhaa kiwilaya na kushika nafasi bora kimkoa. Akizungumza mkuu wa shule hiyo ndugu Severin Matthew Manyota amewapongeza wahitimu, ambapo licha tu ya ufaulu wa wanafunzi bado kuna changamoto zinazoikabili shule hiyo.
Kukosekana miwani ya jua kwa baadhi ya wanafunzi, baadhi ya wanafunzi kutokuwa na miwani ya kukuzia maandishi, baadhi ya wanafunzi kutokuwa na kofia na wengine kuwa nayo moja pekee, baadhi ya wanafunzi kutokuwa na losheni za ile ya ngozi na mafuta yale ya kawaida yanayowahusu, baadhi ya wanafunzi kutokuwa na visaidizi vya kutembea ambavyo vinaleta uimara na kufanya mtoto aweze kutoka bwenini na kufikishwa darasani, baadhi ya wanafunzi kutokuwa na mahitaji ya lazima ya binadamu. Mheshimiwa mgeni rasmi, shule yetu Kigoma Grand na changamoto ya uzio wa shule kiasi cha kufanya ulinzi wa shule na mali zake kuwa mgumu sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, shule yetu pia ina changamoto ya usafiri kupeleka wagonjwa hospitali na kuwarudisha shida inapokuwa kubwa, kama mtoto ataugua nyakati za usiku, kupata gari ya kumkimbiza hospitali, muda huo ni shida. Mheshimiwa mgeni rasmi, shule yetu ina changamoto ya ukosefu wa kichomea taka kwa wanafunzi wa kike, hivyo watoto huchoma taka kwa kutumia njia za kawaida. Mheshimiwa mgeni rasmi, shule ina upungufu mkubwa wa photocopy mashine, hivyo kuifanya shule kutokuwa na mitihani mingi kwa kukosa huduma hiyo muhimu kwa maendeleo ya shule.
Kuna mwalimu wenu amesema hivi, sasa hivi mimi niko kikuu mwaka wa kwanza, sio form 6 tena. Mwezi wa 10 sio mbali, nenda chuo kikuu. Kwa hiyo nawaomba, imebaki wiki moja, hii wiki moja naomba itumie. Wiki moja hii unaweza ukafanya maajabu kwa wiki moja tu, hata kwenda kuzurura mjini unaweza ukagongwa na gari.
Akijibu risala hiyo, aliyekuwa mgeni rasmi ndugu Mkambati ametoa mifuko mitano ya saruji na kofia dazeni moja kwa ajili ya wanafunzi wahitaji wa kofia hizo.
Nakosa sehemu ya kuchoma taka. Mimi ni mtoto wa kiume, nimezaliwa na mama na mama ametokana na msichana. Nachangia mifuko mitano kwa ajili ya kujenga eneo hilo la kuchoma taka. Jambo la pili, kuna mtoto mmoja nimemwona anaimba hapa, amenifurahisha, amenihuzunisha, lakini awali ya yote nitachangia dazeni moja ya kofia, mwalimu mkuu atawapa na wanafunzi wengine ambao watakuwepo.
Pia tulikuwa watoto 89 kwa mwaka ule pia wa 2021. Shule yetu kwa wilaya yetu ya Kasulu tulikuwa ni shule ya kwanza, na kwa mkoa wa Kigoma tulikuwa ni shule ya tatu. Na mwaka huo huo 2021 tulifanya mtihani wa kidato cha nne ambapo tulikuwa na jumla watoto 51. Kati ya watoto 51, watoto waliopata daraja la kwanza walikuwa ni watoto 22, watoto 19 walipata daraja la pili na watoto 9 walikuwa ni daraja la tatu, na mtoto mmoja ndiye alibahatika kupata daraja la nne. Na kwa mwaka huo pia katika kidato hicho hicho cha nne tulikuwa shule ya kwanza kwa wilaya yetu ya Kasulu, na kwa shule za kiserikali hapa nchini Tanzania shule yetu ilikuwa ni shule ya pili kitaifa. Na kwa Mwaka uliofuata wa mwaka 2022 tulifanya pia mtihani wa kidato cha nne na watoto waliofanya mtihani wa kidato cha nne walikuwa ni watoto 78. Kati ya watoto 78, watoto 43 walipata daraja la kwanza, watoto 22 wakapata daraja la pili na waliosalia wakawa wamepata daraja la tatu. Hatukuwa la daraja la nne wala hatukuwa la division zero. Kwa mwaka huo pia tulikuwa ni shule ya kwanza kwa hapo wilaya ya Kasulu, na kwa mkoa wa Kigoma tulikuwa ni shule kama ya saba hivi. Na kuanzia mwaka 2020 tumekuwa tukifanya mitihani ya kidato cha sita. Kwa kidato cha sita hatujawahi kupata division zero tangu shule yetu iweze kuanzishwa.
Shule ya Kigoma Grand imeanza tangu 2018 kwa kudaili watoto wa kidato cha kwanza na kidato cha tano mwezi Julai. Kwa sasa hivi kidato cha sita wanaofanya sherehe leo ni form 6 ya 4. Changamoto kubwa ya shule yangu ni mambo makuu kama manne au matano. Jambo la kwanza, changamoto ni tunakosa sehemu ya kuchomea taka insulin kwa sababu shule hii haijawahi kupata kitu kama hicho. Lakini jambo la pili, tuna upungufu mkubwa wa walimu, kwani walimu wa shule hii wapo jumla ya walimu 13 tu waajiriwa wa serikali. Hivyo inalazimisha kuwa na waajiri zaidi ya walimu 11 ambao wameajiriwa na mkuu wa shule kwa ajili ya kulipa posho za kawaida hizi hapo. Lakini jambo la tatu, tuna uhaba mkubwa wa usafiri, kwani hatuna gari ya kusafisha watoto kutoka hapa kwenda kwenye huduma ya afya kule ambako tunaweza tukapata kuwatibisha watoto wetu. Na changamoto inakuwa kubwa zaidi wakati wa usiku, kwani usiku kunakuwa na shida upatikanaji wa usafiri wa kuwapeleka hao watoto kwenda huko. Jambo la tatu, la nne, tuna upungufu wa kuwa na dispensary ya shule ambayo inaweza ikasaidia kwenye kutoa huduma ya kwanza. Hivyo ninapata changamoto kwamba mtoto anapokuwa na ugua kwa homa ndogo ndogo tu zinalazimika umpeleke hospitali, ambako kama tungekuwa na huduma ya kwanza hapa shuleni kubwa, maana yake mtoto angeweza kutibiwa hapa na tukapata maendeleo mazuri. Lakini jambo kubwa jingine la mwisho, maeneo yetu kidogo bado yana changamoto ya kupimwa. Yamepimwa lakini hatujapata ramani ile ambayo inathibitisha kwamba huu ndo eneo letu halisi. Kwa hiyo uwezekano wa kuvamiwa na raia wanaotuzunguka unakuwepo mkubwa. Hayo ndo makubwa ambayo nafikiria tunaomba sisi kwetu ni changamoto. Hivyo ninaiomba serikali yangu sikivu ili kuweza kutusaidia na kutatua changamoto hizi ambazo nimezieleza hapa.
Nikiripoti kutoka Kasulu, Kigoma, mimi ni Ezra Nicholas wa Wajina TV.